Bima Pub, urahisi wa maisha.
Yote kwa kweli leo ni siku ya furaha na faraja kwa wanamsalala, na siku zote mimi huwa najiita mwanamsalala. Kwa hiyo leo ni furaha na faraja kwetu sisi kama wanamsalala kuweza kuja kushuhudia utekelezaji huu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini kazi kubwa ambayo imefanywa na waheshimiwa madiwani, mheshimiwa mbunge, lakini kwa ridhaa kubwa na mapenzi makubwa ya jemedari wetu Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Hakika jengo hili lina sura ya kimsalala. Msalala ni halmashauri kubwa, halmashauri nzito yenye utajiri isiyokuwa na sababu yoyote ya kutokuwa na ofisi yenye sura kama hii. Na leo hii tumekutana hapa, tumeserebuka kwa pamoja, tumefarijika kwa pamoja kuweza kushuhudia matunda haya ya kuweza kuhakikisha kwamba leo hii ofisi kuu ya kiutawala inayotoa huduma kwenye halmashauri hii ya Msalala imewadia. Ofisi ya halmashauri ndiyo ofisi kuu ya kutoa huduma kwa watendaji, watumishi pamoja na wananchi. Sasa wananchi wa halmashauri hii hamuoni furaha na faraja kuweza kupata huduma mnayostahili yenye sura inayostahili kwenye jengo linalostahili? Uongo kweli?
Jina langu Hamis Katimba, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Msalala. Mradi huu ulianza 2017. Leo tupo hapa tumemaliza wingi moja, kwa hiyo leo tuko kwenye sherehe ya kuingia katika jengo hili. Gharama nzima mradi huu ilikuwa ni bilioni 4.4. Mpaka sasa tumeshatumia bilioni 4.3, ikiwemo survey ya udongo, ikiwemo ripoti mbalimbali za maji, hali halisi ya udongo, lakini na gharama zingine ambazo tumetekeleza mradi huu kupitia Suma JKT. Na wingi ya kwanza leo imekamilika ikiwa na samani na vitendea kazi mbalimbali na mifumo ya kitehama. Kwa leo tunashereheka hapa. Jengo hili ni moja jengo zuri ambalo litafungua fursa. Wananchi wamepata fursa ya kufanya kazi hapa, kwa wamepata ajira pia, lakini pia na watu wengineo mbalimbali tunawaita sasa kwa ajili ya uwekezaji wa jengo hili, wa maeneo ya jirani na jengo hili kwa ajili ya huduma za kijamii na za kiuchumi. Sika tunafurahi sana. Ukiona leo watumishi wanafurahi kweli kweli. Pale tulikuwa tumejibana, hata mvua ikinyesha tu kikao inabidi muweze kuahirisha. Hata vile vikao vya siri vilikuwa viwezekani. Watumishi walikuwa na banana, wananyang'anyiana sehemu, walikuwa wanakaa kwenye miti na chini ya miti pamoja na kwenye mawe. Lakini sasa hivi hapa watumishi wapo wamekaa wametulia, wana furaha, wanatoa huduma vizuri sasa kwa wananchi. Wana fursa nzuri sasa ya kuwasikiliza na kutatua matatizo yao kuliko hali halisi ilivyokuwa kule. Kwa wananchi wenye furaha sana na wanatabasamu. Ndio maana leo wameshiriki katika zoezi hili la kuhakikisha kwamba sasa tuko tayari kwa ajili ya kutumikia wananchi baada ya kuwa serikali imetokea mazingira mazuri sana ya kufanya kazi.
Rasmi majengo haya ya halmashauri kama unavyoona ramani yake ni two wings, kwa maana ya jengo la kwanza na jengo la pili. Kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti hapa, ujenzi huu umeanza 2017, lakini wakati mimi nimeingia kuwa mbunge wa jimbo hili, tulikaa mimi mwenyekiti na mkurugenzi wa halmashauri, tukashauriana, tukasema ili shughuli ziweze kuanza kwenye halmashauri hii ya Msalala ni lazima tuone mkakati uliokuwa rahisi wa kurahisisha walau ukamilishwaji wa jengo moja tu kwanza, ili watumishi waingie kwenye jengo hilo na kazi za halmashauri zianze kufanyika. Kwa majengo yote unavyoyaona haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, yalikuwa yananyanyuka yote kwa pamoja. Lakini tukasema hapana, tusimamishe jengo moja na tumalizie jengo lingine hili. Na baada ya hapo kuna mabadiliko kidogo yalifanyika ili tuende tumalize haraka ya jengo hili liweze kuanza kutoa huduma kwa wananchi wa jimbo la Msalala. Pigeni makofi Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri kwa kuweza kukubali, na mimi pamoja na mkurugenzi, lakini pia nimpongeze sana mkurugenzi wa kipindi hicho kwa idea aliyoleta, na wote kwa pamoja tukatembea kwenda kushawishi kwamba tupatiwe fedha ambazo fedha hizi zitamaliza jengo hili, na jengo hili leo tumesimama hapa, ndugu mgeni rasmi, likiwa limekamilika na lingine likifuatia kukamilika. Kama alivyoeleza Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, fedha tayari zipo.
Jina anaitwa Abel Joel Kahorwe, ni mkazi wa halmashauri yetu hii ya Msalala. Kama ulivyouliza kwamba sisi wana Msalala tutanufaika vipi na Kuzinduliwa kwa jengo hili jipya la makao makuu ya halmashauri yetu. Kimsingi kitu kikubwa namba moja ambacho tunakwenda kunufaika nacho ni kuweza kupata huduma sahihi na bora, kwa sababu sasa watumishi wetu wa halmashauri ya Msalala wataweza kupata mazingira mazuri ya kutolea huduma.
Naitwa Ibrahim Siksi, diwani wa kata ya Mwakata, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya uchumi, ujenzi na mazingira. Swali la kawaida kabisa kwamba uwepo wa ofisi hii tunaenda kunufaikaje? Mheshimiwa waandishi wa habari, naomba nikiri kabisa kwamba kufungua kwa ofisi hii inaenda kutupa nafasi kubwa kwa maana ya kusogeza huduma kwa wananchi.
Kwa majina naitwa Mihambo Kizito, ni mtumishi wa halmashauri ya Msalala na ni mtendaji wa kata ya Isaka. Mimi naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Hassan Suluhu. Pia nimshukuru Mheshimiwa mbunge wa Msalala ndugu yetu Idi Kassim Idi na mkurugenzi wa Msalala kwa kazi nzuri walioifanya. Na Msalala kulikuwa na changamoto ya ofisi, na kama tunavyojua ili iitwe halmashauri lazima iwe na idara mbalimbali, kwa maana ya idara ya kilimo, kwa maana ya idara upande wa afya, utawala na idara zingine za mipango. Na mwanzoni tulikuwa tunapata changamoto sana, unakuta ofisi zinakaa idara nyingi, lakini uwepo wa jengo hili baada ya mama yetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu kutupatia zile fedha na hatimaye kwa uongozi imara wa Mheshimiwa mbunge wetu na mkurugenzi wa Msalala aliweza kusimamia, na hatimaye tumeona jengo letu limekamilika, na hili jengo liko complete, kwa maana kila idara ina vyumba vyake, na hii imerahisisha badala ya kuwa na movement nyingi kutoka sehemu moja kwenda kwingine. Tafsiri yake watumishi ambao wako nje na hili eneo watakuwa na uwezo wa kutoka ofisi moja kwenda ofisi nyingine, kwa sababu ofisi zote ziko pale pale.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.